Bila taarifa?
Niachie basi bro.
Sikuachii mpaka uniambie kwa nini unaingia kwa nyumba za watu bila taarifa.
Mishi unijui mimi?
Sikujui. Mimi nakujulia wapi?
Yaani wewe leo mimi unijui?
Mimi sikujui, nakujulia wapi mimi? Mimi simjui huyo. Unaenda kasikia jina langu na watu mtaani, Mishi Mishi ndo aniita.
Sikilize, na kuheshimu sana bro. Hivyo basi, kuanzia leo hakuna kukanyaga tena kwenye hii nyumba. Sijui umenielewa?
Sawa bro, nimekuelewa.
Makela kwanza nisamehe sana. Mara zote nakuja huku sija hata kutembelea. Kwa hilo usema kweli nimefanya kosa.
Shakusamehe.
Tena hata hivyo leo nimemwona Kaila na Kaila yenyewe simjui, nimefanya kuonyeshwa na watu. Tukamuita, baada ya kumuita pale ndo nikaelekezwa, nikamuuliza wanifahamu mimi? Anifahamu. Na kweli anifahamu. Kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa nimekiona kidogo dogo vile, asingenifahamu.
Sawa. Sasa hivi kakua.
Kwa hiyo kama mamako yupo, anaambia anasikia jinsi ulivyokuja na kuondoka. Kwa hiyo nafsi ikanisuta, nikaona leo hapana. Nije tu nikuone Makaila.
Mimi nimekusamehe, lakini hujanitendea haki. Unakuja hapa kijijini kwetu, eh? Unashindwa kuja kunisalimia kwa kweli mimi jirani yako. Nilikuwa nakusikia vizuri sana unavyokuja, lakini leo umekuja mwenyewe. Nashukuru na nimekusamehe. Karibu sana.
Haya, naona Kaila akisema za shule hivi.
Kaila ameshamaliza masomo yake muda tu. Sasa hivi yupo nyumbani hapa. Yaani ndio tunafanya mchakato wa kumtafuta mwanaume ambaye atakayemuoa waishi vizuri.
Huyo mchumba ashapatikana?
Mchumba bado.
Maji ya kisima mama sitoyanywa tena, matumbili na manyani yanaogelea. Oh mama, oh mama, mama, oh mama, oh mama, mama, oh mama, oh mama, mama, sitoyanywa tena.
We Guruguja, hivi huoni kuna mgeni hapa eh?
Eh?
Yaani we umekaa tu kiulevi ulevi tu kiujinga ujinga, kwa nini huna adabu wewe? Kuwa na heshima bwana. We huoni kuna mgeni hapa eh? We muda wote tu makelele makelele ukisha kunywa hizo pombe zako. Kwa nini unakuwa hivyo? Kuwa na heshima basi.
Adabu, heshima, mgeni, mgeni, mgeni huyo kutokea wapi?
We umuone huyu hapa mgeni katoka mjini. Ha?
Huyu mzee huyu nishamkumbuka. Huyu mzee mdwanzi kweli huyu. Huyu aishawahi kunikamata mimi na nazi mbili akanipeleka polisi.
Uliiba.
Mimi nilimwambiaje? Nazi hizi nampelekea mke wangu akafanya masuala ya majumaati. Yeye kaniletea migambo.
Wewe.
Mzee kavu kweli huyu.
Lakini wewe uko na shughuli zako za kupita hapo. Pita tuache sasa mazungumzo yetu sisi bwana.
Kwani hapa umenileta wewe? Si nimekuja mwenyewe na miguu yangu. Mimi nimekuja na gari ya kampuni mimi mwenyewe. Wewe inakuhusu nini? Wewe babu vipi?
Guruguja, kuwa na adabu wewe. Nenda kama pombe zako hizo umeshalewa, basi nenda na uko kwako unakokwenda. Kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Sisi tuna maongezi yetu hapa. Unakuja tena kutupigia kelele Guruguja, kwa nini? Kijiji chote kinakuangalia wewe, maana tabia zako chafu. Ah!
Kwanza huyu mzee ana muda mrefu sana katoka huko kijijini. Alionitaka zake mjini huko. Huku kafuata nini? Hao ndio matapeli wenyewe hao. Amekuja huku kutapeli tapeli mashamba ya watu tu. Hana lori hilo.
Kuwa na adabu wewe.
Alafu atakuanga kashasahau babu. Sasa huku utakuwa mwanachama nani?
Wewe unajua muongo.
Ana sifa ya kuwa mheshimiwa, anastahili kupewa ubunge. Ana tabia mzuri sana huyo mzee. Amezaliwa mwaka 1972. Anaitwa Pala Chilewa, baba yake Naasha.
Babu, unaondoka uondoke?
Ah, mama, mimi nilikuwepo. Huyo mzee mtu mzuri sana huyo.
Muangalie.
Hana shida hata kidogo baba huyo.
Yule mrefu tu.
Achana naye. Sasa mama Kaila, mimi nafikiri mke wangu mimi kule nyumbani yuko peke yake.
Ndio.
Mchukue basi Kaila nikae naye kule, wanamsaidia yule mama kazi za pale nyumbani.
Wakati huo mimi nitamtafutia chuo cha biashara cha ufundi wote ambao yeye mwenyewe atataka. Ikiwa kama kushona, iwe kusuka, iwe kupamba mapambo na vitu vingine vingine atachagua. Mimi nitamlipia. Unaona? Baada ya hapo hata akipata mume basi awe tegemezi, yani mwenyewe atakuwa na shughuli zake vile vile. Hilo unalionaje wewe?
Mimi nashukuru sana jirani. Tena nikusifu, una moyo safi.
Ndio.
Eh? Mwanangu unamtengenezea kitu kizuri cha maisha yake. Mwenyezi Mungu ndo atakaye kulipa kwa kweli. Sina la kusema.
Sasa hilo umekubali. Sasa sijui Kaila mwenyewe itakuwaje. Itabidi sasa umfikishie hizo taarifa hizo, umwambie. Akikubali basi siku yote. Sita.
Kwanza mjini hakujui toka alivyozaliwa. Kwa hiyo akisikia neno la mjini, hapingi, atakuja tu.
Basi sawa, mimi nikuache basi ubaki salama hapa.
Haya, lakini ungesubiria ndani humu nimeshapika muhogo, ni kubandikie chai upate angalau chochote.
Alafu namnao kweli, lakini sasa muda wenyewe tena umekwisha.
Umeona eh?
Siku nyingine Makaila.
Haya mgeni.
Haya.
Ndio hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia. Kwanza nashukuru tumepata muda mzuri sana wa kuongea.
Ni kweli kaka, lakini kama ningefahamu toka mwanzo nisingefanya niliyoyafanya. Kwa naomba unisamehe sana.
Wala usijali. Ni vitu vya kawaida. Hata mimi ningekuwa wewe ningefanya vile ambavyo umefanya. Lakini pia kama nilivyokuambia, ni kweli Mishi alikuwa ni mtu wangu, lakini pia hakuwahi kuniambia kama ana mwanaume wake. Na ndio maana nikaingia tu kwa kujiaminisha kwamba mimi ni wa pekee kwake.
Labda nikwambie kitu kimoja kaka. Kuomba msamaha ni wajibu wa mkosaji, ila kusamehe ni maamuzi ya mkosewaji. Hivyo na kila sababu ya mimi kukuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Moyo wenye huruma ni tiba kwa wanaotoa machozi. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwa sababu umejua kosa lako liko wapi, lakini pia umefanya utu kuja kuniambia na kuniomba msamaha na kutaka kujua mimi na Mishi tuko vipi. Kwa hiyo wala usijali ndugu yangu, mimi nishakusamehe pale pale.
Sawa kaka, ila naomba kitu kimoja. Naomba unisamehe kabisa kabisa na turudi tu kama zamani. Wala usiseme tu umenisamehe alafu bado ukawa una kinyongo na mimi. Yalopita yashapita, tuachane nayo, tusameheane na maisha yetu yaendelee kama kawaida.
Wala usijali ndugu yangu. Wala usijali. Wewe ukijisikia kuja hapa njoo tupige story, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijakujua vizuri. Kwa nilivyoingia na ile wenge, wala nilikuwa sijakujua.
Basi Amina wai, acha nikuache.
Haya, poa bwana, karibu sana.
Ah, sawa.
Mimi nipo dukani.
Ah, sawa kaka.
Haya.
Mishi, naomba uniambie ukweli kuhusu yule jamaa.
Sasa nikwambie ukweli gani? Akati kila kitu nimeongea hapa na wewe mwenyewe umesikia mbele yake. Ukweli unaotaka ni ukweli upi?
Nisikilize Mishi. Moyo wangu umejaa uoga na hofu na wasiwasi pia. Nitakuwa na amani pale utakaponiambia ukweli.
Sikia nikwambie. Yaani ule pale nimejuana naye tu nilipokuwa nampelekea chakula dukani kwake. Ndio mwanzo wa kujuana. Lakini sijawahi kumuelekeza kwangu na wala sijawahi kuja naye nyumbani kwangu. Na ndio maana siku ile alivyoingia ndani pia nimeshtuka. Hakuna ukweli wowote zaidi ya huo. Hakuna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na yeye. Naomba uniamini.
Waswahili wanasema mkuki wa haki huwa hauvunjiki. Kutoka kwenye chakula mpaka chumbani ipo hivi, utakapojisikia kuniambia ukweli, utaniambia ukweli. Mimi naenda zangu.
Sikia.
Ah, vipi?
Safi shemeji zako.
Safi, sijui uko unapotoka.
Ah, huko unakotoka ni kwema kabisa.
Hapa sasa tunashukuru Mungu ni wazima. Karibu.
Mkeo nimemkuta?
Mke wangu bwana, tangu alivyoondoka asubuhi na vile vikaragosi, sijajua amekwenda wapi.
Yaani shemeji, mi kuna kitu kinaniuma sana roho. Nikikumbuka ujio unaniumiza sana moyo wangu. Sababu mimi sikutegemea na wala sikupangilia katika formula ya maisha yangu mimi na mke wangu. Mwenyewe nilipanga vipi kwamba angalau tuwe na mtoto mmoja, watoto wawili, lakini ghafla binivu ugeni huo umefika katika mji wangu. Basi ni kila nikiuangalia huu mji, moyo wangu unakuwa mweusi, nafsi yangu inakuwa chaka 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 chaka. Kwa hiyo kusema kweli jamani, huu ni unyanyasaji, huu ni ukatili wa kijinsia. Mimi nateswa, nimebeba mzigo ambao sio saizi yangu.
Sawa shemeji, mkeo akirudi utamwambia kama nina maongezi naye anitafute.
Kwa hiyo hili nilokuambia halina maana, la upuzi, si ndio?
Kwangu hayana maana. Ni hilo tu, naomba umfikishie taarifa.
Na mimi nilikuwa naelekea huko huko, sio na kufuatafuta nyuma.
Yaani dada, kinachonishangaza haya mabenchi haya.
Mm.
Kama ingekuwa mapya ningesema umetengeza jana au juzi. Alafu sasa ya zamani afu yapo hapa.
Ah, haya.
Ya nini?
Mm. Haya hapa mabenchi ya shemeji yako. Eh, huwaga anauzia kahawa hapo nje. Sema tu sengine yasahau hapo nje ndio maana ukuta ukija uyakuti hapa. So unajua tena huko hayaibiwi haya.
Ni kweli. Hayo unaweza kuweka hata wiki hapa sichukue mtu.
Eh, so unajua tena huko kijijini hamna, huko kwetu kijijini huko hamna wizi.
Na huku hizi hakuna.
Mm.
Sasa dada,
Eh.
leo huyu hapo.
Ah, Rei. Ah, za siku Rei. Ah, kwa nimemsahau. Kakua. Ah.
Lazima msahau.
Eh, kakua siku ni nyingi.
Ile juzi alipokuja ifi yako ile, alikuwa na rafiki zake wanakuja, ndio maana akashindwa kuja.
Eh. Ehe, kwanza umenikumbusha. Mbona hivi leo hajaja?
Sasa leo kwa sababu yeye alikuja juzi pamoja na yule mjukuu wetu.
Eh. Eh.
Na tulikuwa na leo yeye abaki nyumbani au sisi wengine tuje, kwa sababu juzi ile Uba hajaja, yeye hajaja.
Sawa sawa. Eh. Mm. Sawa sawa. Ehe.
Na nikafikiria kwamba itakuwa sio kweli eti wewe baada ya kusikia leo ikaja wewe ndio utoke tena umfuate mjini, itakuwa haipendezi.
Mm. Mm. Mm.
Wajibu wake mtoto amfuate mzazi.
Sawa.
Ndio nikamwambia twende leo shangazi yako.
Mm. Mm.
Nimemleta.
Ah, ah. Sawa sawa, umfanya vizuri si nini kaka.
Ni kweli.
Ah, kaka nashukuru bana kwa kumchukua Uba kumpeleka mjini. Nakushukuru sana.
Dada.
Mm.
Mara zote nakwambia dada, usishukuru hivyo, umeshukuru siku ya kwanza inatosha.
Ah, nashukuru shida ndogo ndogo sina sasa hivi.
Unaona? Sasa huko sasa sio kushukuru, huko ni kukufuru.
Mm.
Mimi wewe kukufanyia hivyo ni wajibu wangu. Wewe mdogo wangu. Unaona bwana, mimi nimekuwa ndo kama mzazi sasa hivi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa vitu kama hivyo hapo wewe usishukuru dada, umeshashukuru moja inatosha.
Mm.
Yule Uba mimi mwanangu, wewe ndugu yangu.
Kweli.
Sawa.
Mm.
Sasa dada, kama nilivyokuambia ukija huku bwana, hawa jamaa zetu wa huku mara nyingi wakiona tu nimekuja kwa dada yangu afu nimeondoka, italeta matatizo.
Mm. Mm.
Inabidi kila nyumba nikae barazani hata dakika 10 10, nitoke kwa huyu kwa yule kwa 10 10. Unaona?
Ah, si unajua watu wa huku wana malawama, usipoenda watasema akija kwa dada yake huyo enda zake. Si unajua kaka.
Unaona?
Eh.
Maanake vinginevyo akisema hivyo anasema mdomoni tu, lakini kuna roho kakunja.
Eh. Eh. Umeona eh?
Mwisho wa siku unatusha kitu ambacho ukiwezi unaanza kuhangaika nacho.
Eh, kweli kaka. Eh. Inabidi uende tu.
Sasa mimi nafikiri ni kuwashauri nao hapo, naanza kuzungumza nao, mtaongea mambo yote.
Mm. Mm.
Unaona? Basi nikirudi tena tutajua tunafanyaje, sawa?
Mm.
Dadi, anti, eti mimi nao mkubwa nani?
Ah, sawa. Mm.
Wewe unampata wapi Uba wewe? Uba mkubwa. Yaani wewe umpate hata kwa kuchuchumia. Unajua kuchuchumia? Vile vidole kuifanya hivi. Upate.
Kumbe ana tabu huyu.
Unapata hata kidogo.
Alafu mama, eti wananiambia nimebadilika sasa hivi.
Mm? Oh, umenenepa mwanangu. Unajua mimi nakupenda.
Anti, hataki kuja, kwa hataki kuja kwa sababu kwa na kademu.
Ana kademu mwanangu. Kwa hiyo umenisusa pia mamako hataki hata kuja huku. Unipendi sasa hivi kisa umeenda mjini.
Hata sio hivyo, hata usimsikilize. Mimi nakupigiaga simu mama.
Anakuwa ananipigia simu tuongea kwenye simu.
Asitugombanishe.
Ah.
Vipi?
Safi.
Vipi shule?
Shule nashukuru Mungu tumemaliza.
Umemaliza? Umemaliza kabisa?
Ndio nasubiria ajira. Wewe tulia tu anti, mimi nikujengee bonge la mjengo hapa.
Haya. Nitashukuru anti yangu.
Haya.
Tumeona kijijini nitajengea nyumba, nitashukuru anti yangu.
Usijali anti.
Vipi mama?
Mama hajambo.
Mbona mmemwacha?
Mwache sababu ajisikii. Hata hivyo juzi si alikuja na dadi, alikuja na dadi.
Na kaka. Haya.
Haya anti.
Karibu sana. Ona nini mtembeze tembeze mwenzako basi kijijini hapa paone.
Asante.
Mtembeze.
Yeye mwenyewe ameshapasahau.
Sipasahau kwetu.
Hapa sahau kweli kazaliwa hapa hapa huyo.
Eti bwana.
Aya anti.
Haya, mtembeze tembeze kwa kijijini.
Anti napenda miogo.
Kuna miogo.